Leo hapa nipo maeneo ya Mbweni. Sasa Mbweni nilipopita nikatabasamu kidogo, nikawakuta watu wanaanza kutengeneza ili inaitwa nini? Dau au mashua. Wanaanza kutengeneza mashua. Sasa kwa bahati nzuri nimeona basement wanaianza. Always kila kitu ni mathematics, si ndio? Na mathematics ni idea, yani mtu ana present idea then wengine wana go in mathematics kuanza kufanya kazi. Sasa uzuri nimekuta jamaa wanaanza na basement. Ukiona hapo kuna mbao hizo wameshaziweka na ile main bar au main beam ya mbao urefu wake. Hii mbao ina urefu gani? Kutoka hapa mpaka kule mwisho? Mita zira 22. Kwa hiyo utakalculate, watu wanakuambia zira 22, sisi baadaye tutaangalia zira 22 sawa sawa na mita ngapi. Lakini unaona kitu hapa kiko tayari, na wajamaa wanasema wanatengeneza mashua ambayo itajiendesha yenyewe, labda itakuwa inaendesha na chombo, na sisi tumeona. Na hapa lazima kuna mtu mwenye idea, mtu mwenye nini. Sasa in timu hawa jamaa wanafanya kitu ambacho labda kingefanywa kwa kukosti gharama fulani. Ukiangalia wana kila kitu ni natural, eh? Angalia anaweka mbao ya kusapoti bimu nyingine kwamba hata kama kuna uzito wa kiasi fulani isiwezwe kusukuma ikavunjika. Kwa hiyo ile sapoti anayoitengeneza pia ni calculation. Na sapoti ile bimu yake ameipata wapi? Kaenda kutafuta mti ambao una kiasi, una engo fulani, ile engo ni natural ya mti wa mbao. Kwa hiyo ni idea ya binadamu, ndio maana binadamu wapo. Mwenyezi Mungu alishawaumba na akawapa nguvu yenyewe ya kufikiria, na hichi ndo kinachoendelea. Kwa hiyo mimi angalau kila Jumapili nitakuwa napita hapa na update, alafu tukiangalia labda tutahifadhi sehemu kwa kumbukumbu tu ya watu wengine. Shukrani sana.